Wakati Harmonize Konde Boy akiwa ametangaza rasmi kabisa kwamba before Machi, kwa sababu Machi ndio happy birthday yake, hasa before hajasherehekea siku yake ya kuzaliwa, yeye tayari anataka au ameshafunga ndoa na huyu hapa mwanadada Posh Queens, kama unavyomuona mpenzi mtazamaji, ambao sasa hivi wapo kwenye mahusiano. Na hayo mahusiano bwana, huyu DJ wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la DJ7 alileta drama katika mitandao na kusema kwamba Harmonize amemchukulia mpenzi wake. Sasa hilo lilikaliwa kimya sana. Harmonize aliongea kwa juu juu tu akasema kwamba hakuna mtu aliyechukuliwa demu wake wala lolote lile. Sasa leo hii hapa na huyu hapa mlimbwende, huyu hapa mwanadada mrembo kabisa Posh, na yeye imebidi naye aongee kwa sababu ilionekana labda akikaa kimya, akiongea Harmonize peke yake inaonekana kama haija balance hivi, kwa sababu tunajua mhusika ni huyu hapa dada mwenyewe. Sasa leo ameamua kuzungumza na akawa katika Insta story yake akawa ameandika, amesema kwamba I wasn't going to talk about this, but I think at this point for the sake of me and my man I made this all sacred. I have never at any point in life date 7. Anakwambia used to be a friend and we have worked together. He knows the truth. I'm not that stupid. Please respect my man and stop the drama. Umeona bwana, kwamba amesema kwamba hakutaka kuliongelea hili swala, lakini sasa imebidi tu afanye hivyo kwa sababu mambo yameshakuwa mengi na bwana wake sasa hivi yupo katika level hiyo ambayo nimekuambia, before March anatakiwa ameshamuoa huyu. Sasa amesema imebidi niongee ukweli kwamba sijawahi kudate na 7, na 7 analijua hilo, anajua ukweli wote kabisa kwamba tulikuwa marafiki na tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Ukweli anaujua. I'm not that stupid, yani kwamba yeye sio mjinga wa hivyo. Anasema please respect my man and stop the drama. Umeona? Kwa hiyo amesema bwana, please mheshimu mpenzi wangu na wache hizo drama ambazo unazifanya katika mitandao. Kwa hiyo haya ni maneno moja kwa moja alikuwa anamwambia huyu DJ7 kuhusiana na hii hapo issue. Sasa DJ7 yeye bado hajasema nini kinachoendelea, lakini yeye alikuwa analalamika hivyo. Lakini ndo huyu hapa mwanadada yeye kasema kwamba hajawahi kudate naye na walikuwa wanafanya kazi pamoja na Seven naye analijua hilo swala, lakini swala la kuwa wapenzi na mpaka kusema amenyang'anywa yeye na boss wake Harmonize ni kitu cha uongo, na amemwambia kabisa kwamba ajitahidi amheshimu, please respect my man and stop the drama. Amheshimu Harmonize na aache hizo drama ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, hayo ndo yamesemwa leo na huyu hapa Posh kuhusiana na sakata hilo ambalo lilianzishwa na DJ7 kwamba amechukuliwa, yani ameibwa yeye pamoja na bosi wake, lakini yeye kakanusha hilo swala na ameliweka clear kabisa hapo. DJ7 yeye anasemaje? Sisi tusubiri upande wa pili wa DJ7 atajibu vipi kutokana na haya maneno ya Posh. Cha kufanya wewe endelea kukaa na Mpimbwe Home hapa. Sisi chochote kile ambacho kitakuja katika upande wa DJ7 tutakuwekea hapa. Hii hapa ni Mpimbwe Home.